Alexander Isak ni mchezaji mzuri sana na ni miongoni mwa washambulizi adimu sana kupatikana katika soko la sasa hivi. Alexander Isak anaondoka klabu ya Newcastle, anaelekea klabu ya Liverpool. Alexander Isak, kitu cha kwanza, hata anajiunga na klabu ya Liverpool, umekuwa ni uhamisho wa kulazimisha kutoka Newcastle kwenda Liverpool. Alexander Isak alisajiliwa na klabu ya Newcastle akitoka klabu ya Villarreal ya Uhispania, ambapo Alexander Isak mpaka kufikia sasa amefunga takriban magoli 145 huku akiasisti karibia asisti 32 katika career yake ya uchezaji mpira. Jambo linalonipa wasiwasi na mchezaji kama Alexander Isak ni yale majeraha ambayo Isak anayapata mara kwa mara. Isak ni mchezaji ambaye talent wise mchezaji mzuri, lakini Isak si mchezaji wa kukupigia mechi tano zikiwa zimefuatana. La kwanza, klabu ya Liverpool imelipa ada ya kitita cha pauni euro milioni 130 ili kupata usajili wa mchezaji huyu Isak. Kuna ile pressure kutoka kwa mashabiki, umesajiliwa pesa nyingi sana na lazima udeliver pale Liverpool. Isak anajiunga na Liverpool akijua ya kwamba hatakuwa main, atakuwa anajiunga na Liverpool akijua katika timu ile anaenda kuwa main guy katika timu ile. Achia mbali akina Salah, Hugo Ekitike, akina Florian Wirtz, macho yote yatakuwa yanaelekezwa kwake Isak. Jambo ambalo nimesema, kitu ambacho nahisi kitamsumbua Alexander Isak ni injury. Positioning ya Alexander Isak ni mzuri sana kwa wachezaji wenzake kumpa ile mpira na kufunga. Maanake Isak ni wale wachezaji wa box to box ambao wana uwezo wa kufunga wakiwa katika eneo la hatari. Ni mchezaji ambaye akipata mpira akiwa katika eneo la hatari anaweza kuchenga mchezaji na kufunga, au anaweza kupeana assist na ikafungwa. Ni mchezaji ambaye kila mtu anataka amuone akiwa katika daraja la juu, na kukua katika daraja la juu inamaanisha nini? Lazima ajitume kila siku, abadilishe mazingira, jinsi anavyoishi, majeraha ya hapa na pale, asiwe anayapata kwa kila wakati. Liverpool lazima imanage game time yake. Ameondoka Newcastle, si kwamba Liverpool hawajui. Wamefuatilia historia ya majeraha yake na wanajua ni mchezaji ambaye kila kukicha anakaa nje kwa sababu ya jeraha. Alexander Isak akitoka klabu ya Real Sociedad ameshinda kombe la Spanish Super Cup, ameisaidia timu ya Newcastle kushinda EFL mara moja na ameshinda na Germany Cup. Ni mchezaji ambaye yuko potential na anahitajia kufanya mambo makubwa sana katika ulimwengu wa soka.